Maneno ya Kristo ambayo nitayazungumza kwa siku ya leo. Sijasimama hapa kwenye madhabahu ya Kristo kwa ajili ya kutusi mtu wala kumsengenya mtu, bali nipo hapa kwa ajili ya ile sauti ama neno la Mungu ambalo ameliweka ndani mwangu ili kukuhubiria habari ya uzima, habari njema iletayo wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yasikilize maneno haya tena ya Kristo, kwa kuwa umeipata neema. Maana ipo siku utatafuta maneno haya hautoyasikia tena. Utatamani kuyatii sasa haya maneno, lakini haitowezekana hata ukitii, maana neema itakuwa tayari imekwisha kuondoka. Sisi kwa siku ya leo hatutojifunza mengi sana. Ni mwinjilisti ni nani na mwinjilisti anafanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ufupi tu, hatutochukua hata dakika nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kwa ajili ya wainjilisti tu, wainjilisti tu, hapana nabii, mwinjilisti tu. Mwinjilisti ni nani? Ama wewe unayehubiri injili ni nani na inabidi ufanye nini katika uinjilisti wako, na ulitumwa ufanye nini duniani? Labda upo katika kazi ya Mungu lakini uelewe unachokifanya, unafanya hiki, mara unafanya kile na hiki na hiki, eh? Unashindwa kutimiza maagizo, unashindwa kufanya kile ulichotumwa. Ukifanya wewe unafanya ambayo hukutumwa uyafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea hapa, tunaangalia Filipo alikuwa ni mwinjilisti ambaye alikuwa na mabinti wawili mabikra, walikuwa wakitabiri. Lakini vile vile Filipo aliaminika mbele za watu kama mwinjilisti na ni mmoja kati ya mwinjilisti aliyeitwa na Mungu kwa ajili ya kuihubiri Injili, kuihubiri habari njema katika mataifa mbalimbali, aaminie na aokolewe. Filipo alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile hata Paulo alitumika kazi ya uinjilisti katika nafasi moja ya kufundisha na kuihubiri habari njema. Alifanya hivyo Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia Yohana vile vile mbatizaji, vile vile naye alifanya hivyo na akawabatiza watu, wakina Andrea wakabatizwa. Bwana asifiwe sana. Lakini tutaongelea jambo la Filipo kwa kumbatiza yule towashi, ili hapa ndo wewe ambaye ni mwinjilisti basi utapata kuelewa kazi yako ni nini. Kwanza inabidi uelewe kwamba mwinjilisti ni mtu ambaye anaihubiri habari njema, ni mtu ambaye aliitwa, ana wito wa kuihubiri habari njema iletayo wokovu katika mataifa mbali mbali, kuihubiri habari njema iletayo wokovu katika mataifa mbali mbali. Tutasoma Matendo ya Mitume hapa. Neno letu hatutochukua muda. Tutasoma Matendo ya Mitume 8:35 hadi 36. 8:35 Matendo ya Mitume. Hatutokawia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwa ajili tu ya wainjilisti. 35 hadi 39 nasema hivi: Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Filipo. Tena rudia, Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini towashi ndo anamwambia Filipo, ni nini kitakachonizuia nisibatizwe? Kwa somo lililopita hapa nikasema kwamba kuna andiko nililosoma nikasema kwamba inuka ubatizo, unasubiri nini? Kinachokufanya usubiri ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. 39. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimwone tena, basi alikwenda zake akifurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aaminie na abatizwe. Towashi Filipo alikuwa ni mwinjilisti. Filipo alikuwa na mabinti wawili ambao walikuwa wakitabiri, lakini Filipo alikuwa akihubiri habari njema. Lakini ilipotokea Filipo alipokuwa akimhubiria towashi yule, walipokuwa wakitembea katika safari, towashi alipoyaona maji, basi alimwambia Filipo, ya nini mimi inizuie nisibatizwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Filipo akamwambia, ikiwa unamwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi, waweza kubatizwa. Akasema, nini kinizuie mimi nisibatizwe? Kwa hiyo towashi alibatizwa alipoamini. Uelewe kwamba Filipo alikuwa ni mwinjilisti. Sikutaka niende sitaki nieleze kwa wainjilisti wengi ambao walihubiri injili katika Biblia, hapana. Ila ili neno ni mwinjilisti ni nani na anafanya nini? Mwinjilisti anayehubiri habari njema iletayo wokovu. Lakini uelewe kwamba mtu unapomhubiria injili na naamini injili unayohubiri kama habari njema ya Kristo Yesu ambayo inamletea wokovu, anaposema eti kwamba nahitaji ubatizo na wewe ni mwinjilisti, mbatize mtu huyo kwa sababu ameamini. Najua hili watu watalipinga tu. Watu watalipinga kwamba yaani tu mimi nimhubirie mtu aamini na mimi niende kumbatiza. Ameamini. Mtu akiamini na abatizwe, akiamini Kristo ni Bwana, basi mbatize. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine watasema mimi nahubiriaga watu kwenye simu, sasa nitawabatizaje? Ndiyo, mwambie aende kwa wachungaji, atafute watumishi ili abatizwe, kwa sababu ameamini. Aaminie na abatizwe. Kwa hiyo unapomhubiria mtu injili, wewe mwinjilisti, inabidi uijue nafasi yako ni ipi. Unapomhubiria usisubirie wachungaji, hapana. Inabidi tufuate sheria za dini. Yesu hakuleta dini, hakuileta dini, aliuleta Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuileta dini. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo mtu anapoamini, basi mbatize anapoamini, kwa sababu kubatizwa ni nafasi moja ya kusafishwa dhambi za mtu yule ambaye alihubiriwa na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi ya mtu yule kuoshwa dhambi zake. So unamhubiria mtu anasema nitabatizwa vipi, na mwinjilisti upo wewe, mbatize mtu, nenda naye ukambatize kwa jina la Yesu. Nenda ukambatize kwa sababu ameamini. Watu wengi kwa sababu ya kutokuzijua nafasi zao kama wainjilisti wanashindwa kuwabatiza watu. Yaani watu mnawahubiria watu injili, yawezekana ni wa mitandaoni, yawezekana mhubiria mtu injili ni mtu wa karibu yako wewe, lakini anaposema kwamba ameamini, mwambie nenda kwa wachungaji. Kule kwa wachungaji wakikawakawa kule, chukua wewe, si ni mwinjilisti ulitumwa, nenda ukambatize. Lakini ukiwa mtu mwenye mashaka mashaka, ndugu yangu, shika sana ulicho nacho, asije mtu akalitoa taji lako. Mwinjilisti, wewe mwinjilisti, uelewe kwamba kazi yako wewe ni kuhubiri habari njema iletayo wokovu. Yoyote atakayeamini katika injili ama katika habari njema ile ambayo inaleta wokovu, na abatizwe, na abatizwe ili ampokee Kristo kuwa kama Bwana na mkombozi wa maisha yake. Lakini unapomwacha mtu yule, unamwambia nenda kwa wachungaji wakubatize, ndio watambatiza. Lakini sana sana ubatizo, yani haibezi sana kwa wachungaji. Mchungaji yani ni nafasi moja ambayo si ya mchungaji kufanya hatua hiyo. Mwinjilisti anatakiwa kufanya hatua ya kubatiza wale waaminio katika Kristo, wale wanaoamini Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao.
Kwa unapohubiri mitaani, iwe ni kwa wazungu, iwe ni wapi, wamekubali, nimekubali, nimekubali kuokoka. Kama kuna mtu huko pale, mbatize huyo mtu kwa sababu ameamini. Usimwache, mbatize. Ameamini Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake. Mwinjilisti tena nazungumza, wewe ambaye ni mwinjilisti. Wengi watalipinga hili, hapana, inabidi sijui aende kanisani afuate sheria za mafundisho. Hapana, Mathayo 28:19 sema enendeni ulimwengu mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, kuwa wanafunzi, na mkawabatize kwa jina na la Mwana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni kwanza, kisha mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo ile unapomfundisha mtu na ameamini kile unachokifundisha, mbatize. Nanyi mkiwafundisha, yaani kwanza kuna kufanywa kuwa mwanafunzi, baada hapo na kubatizwa, ndio mnaambiwa sasa mkiwafundisha kuyashika yale niliyoamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapombatiza mtu unamfanya kuwa mwanafunzi. Kisha baada hapo unaanza kumfundisha yale sasa ambayo Kristo ambayo ameweka ndani yako, aliyokuamuru wewe umfundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe mwinjilisti ujue kwamba unapombatiza mtu, mpeleke sasa kwa wachungaji, akachungwe na mchungaji. Mchungaji ndo anachunga kondoo, wewe unaenda kuwabeba, unawatafuta kondoo waliopotea, unawaleta katika zizi. Mchungaji anawachunga kondoo, ndo anaye anaanza kuwahubiria habari njema, anza kuwahubiria acheni hivi na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomhubiria mtu ametubu na ameamini, mbatize. Mwinjilisti wewe, kazi yako wewe, moja kati ya kazi zako katika injili ya Kristo Yesu ni kubatiza yoyote anayeamini. Usisubirie kwamba mimi siwezi batiza, niko mtoto. Acha kuihubiri injili basi. Wache kuhubiri injili kwa sababu huo sio uinjilisti. Mbatize mtu anayeamini Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha. Anapoamini Kristo ni Bwana ama Yesu Kristo ni Mungu, mbatize huyo mtu. Usisubirie wachungaji. Wachungaji, utakapobatiza huyo mtu, mpeleke kwa wachungaji sasa ili achungwe katika zizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache, acheni wainjilisti yeye. Ielewe na uijue nafasi yako. Uwe kama Filipo. Na wale unaohubiria ndo kama vile matoashi, kama huyu toashi. Akayaona maji akasema, kwa nini nisibatizwe? Na nimeamini. Ameamini, kwa nini asibatizwe? Kwa nini ichukue muda? Msianze kwenda kinyume na mafundisho. Watu lisomeni neno. Inasema tena, rudilia, enendeni ulimwengu mkafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kufanya kuwa mwanafunzi haijaanza, sio kwamba mtu ameanza kufundishwa, amefanywa kuwa mwanafunzi kwanza. Iliposema enendeni ulimwengu mkafanye watu kuwa wanafunzi na mkawabatize, mtu amefanywa kwanza kuwa mwanafunzi hafu abatizwe. Baada ya kubatizwa, Biblia tena inasema kwamba na mkiwafundisha kuyashika, mnaanza sasa kuwafundisha kuyashika yale niliyowaamuru. Kwa hiyo mtu kwanza afanywe kuwa mwanafunzi, abatizwe, kisha aanze kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwinjilisti, usisahau hilo. Usikuwe eti, kanisani lazima kanisa lina sheria zake. No, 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 no. No, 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 no. Yale yaliyo katika maandiko, yaliyoandikwa, tunaenda nayo kama ilivyoandikwa. Hili ni pumzi ya Kristo. Neno la Mungu lililo katika Biblia hii. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo anayeamini na abatizwe. Mwinjilisti, anayeamini, batiza baba, batiza mama, batiza, usisubiri, batiza, umpeleke kwa mchungaji. Mchungaji akimuuliza alibatizwa na niliamini Kristo na kuna mwinjilisti alinihubiria na akanibatiza. Hakuna mjadala hapo. Umelitimiza, umetimiza amri, umetimiza ulivyoamuriwa na Bwana kwamba enenda ulimwengu. Mwinjilisti, batiza. Kwa yoyote anayeamini Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake, usiache kumbatiza. Usione kwamba hapa ni Marekani, 1 2 3, watu watanichukuliaje, inabidi wazazi wake wajue. Wanaye batiza. Na ndio kama utaenda kuambia wazazi wake labda hivyo, lakini batiza. Anayeamini na abatizwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wainjilisti, mmenielewa. Batiza yoyote anayeamini kuwa Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yake. Anastahili ubatizo. Anastahili ubatizo ili baada ya ubatizo aanze kufundishwa sasa yale ya mbinguni, aanze kufundishwa siri za mbinguni, aanze kufahamu siri za mbinguni, aanze kufahamu yanayohusiana na Kristo. Kwa hiyo mwinjilisti, wewe ambaye unahubiri injili, unahubiri miaka na miaka, hujawahi kubatiza, anza hatua ya ubatizo kwa yoyote anayeamini. Nimeamini, nimekubali maneno ulionihubiria, nimemkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha, nitabatizwa vipi? So wewe tena unaanza kwamba ni vile watafute wachungaji, kwa hiyo ndio neno la Mungu nilo nikuhubiria. No, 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 no. Nenda naye useme kama umeamini, naenda na wewe nikubatize kwa jina la Yesu Kristo. Akibatizwa, mrejeshe, mwambie tafuta kanisa, nenda kanisani ili na wewe ukachungwe na wachungaji na uanze kufundishwa yale Kristo ambayo aliwaamuru watumishi wake kuwafundisha ninyi ambao mlikuwa mkipotea, mliokuwa mkipotea katika zizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwinjilisti, mwinjilisti, fanya kazi yako. Usiache kazi yako nyuma. Usifanye kila ambacho ukuamuriwa ufanye. Bwana akubariki sana. Neno fupi tu, lakini litakusaidia sana wewe mwinjilisti. Tutakuja kwa manabii, walimu, mitume na wachungaji. Nalo nitakuja kulihubiri ama vipengele hivyo ama huduma hizo pia. Kila huduma itakuwa na somo lake na somo lake. Tupo kwa ajili ya wewe mwinjilisti. Batiza yoyote anayeamini. Uwe ni mwanamke ambaye ni mwinjilisti, batiza. Uwe mwanaume, batiza. Achana kusubiria dini mpaka seme sijui kanisa letu mpaka liseme hivi, mpaka nimwambie mchungaji ndo atabatizwa huyo mtu. Bwana, batiza. Hiyo ndo kazi yako. Ukutuma tu uhubiri alafu mtu anaamini unakosa kumbatiza, sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana na Bwana akubariki sana. Amen.